Asante sana. Asante sana. 0678411485 upande wa ujumbe mfupi nilikujulisha. Kuna binti ana miaka kama 10 hivi anaimba mziki wa asili. Baada ya kukutana na kazi yake zinasambaa sambaa huko kwenye magrupu haya ya WhatsApp ambao tunabahatika kuwemo. Kuna grupu moja ikawa imetuma ile kazi, nikaisikiliza, nikasema mbona kama kuna kitu hiki Jumamosi kwa nini sitoe nafasi? Ikabidi nimtafute mzazi wa kwake huyo binti, nitete naye kidogo, afu ananiambia kwa nini kwanza, kwa nini kwanza watoto wameingizwa kwenye mziki, kuna nini na nini? Yeye kama mzazi inakuwaje kwaje? Ilikuwa hivi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Masalu Minziku Nchimani, jina la sanaa naitwa Nyanda Minziku, ni msanii wa nyimbo za asili pia. Kuna nyimbo ambazo watu wananiuliza sana, kwa nini watoto nao umeamua kuwaingiza kwenye sanaa? Sasa na kile ni kama wazo langu kwamba kila ambacho unakifanya mzazi mlihisisha hata mtoto kuliko kusubiria baada ya kufa ndo unawaachia wanaanza kuhangaika. Na mle nilikuwa natafuta vipaji. Katika kule kutafuta vipaji ndani ya watoto watatu nitampata hata mmoja, maana nimetoka kwenye koo za uimbaji, yani za sanaa. Kina Nyibubu walikuwa ni watu maarufu. Na sababu ulionifanya kwa nini niwaingize watoto kwenye sanaa, kwamba ni kutafuta kipaji na kutengeneza kama ofisi, yani kama uchumi wa nyumbani, yani kama kampuni. Na maana kama ni studio nitakuja nifungue baadaye, ni waajili hao hao watoto. Wamepiga nyimbo nyingi hao watoto. Mtoto wa kike ana miaka 10 sasa hivi, yuko darasa la 4 anasoma, ametoa wimbo wa mtoto wa Kiafrika, ni wimbo wa kwanza, mtoto wa Kiafrika, kipaji, unazungumzia kipaji cha mtoto wa Kiafrika. Wimbo wa pili wa matukio, yeye alitoa tu taarifa habari kuhusu matukio. Wimbo wa tatu ambao mpaka sasa hivi kwa kweli siwezi nikaongopa, wanamtafuta mamao aliwatelekeza. Kwa hiyo naishi na watoto mwenyewe, ndio maana nikaamua niwaingize kwenye sanaa moja kwa moja, ili watakapofika hata umri mkubwa basi wajitambue, wawe na mtaji, yaani wawe na mwongozo, maana kuna unaweza nikatangulia mbele za haki watoto nikawacha hawana hili wala lile. Wamepiga wimbo wa Mayohe Mayohe, yani ni wimbo ambao wanamtafuta mama, yani mama uko wapi? Kwa hiyo ni wimbo ambao uligusa hisia za watu wengi. Ndio hivyo ndugu mtangazaji. Changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo ni pale ambapo mtoto alikuwa anajikuta anatokwa na machozi kidogo, lakini niliutunga kwa muda mrefu ili auzoee ile hali, kwa sababu nakumbuka hata kwa ile siku ya Sabasaba nilipiga show, mtoto alipopiga ule wimbo, japo alizawadia hela nyingi, lakini ulikuwa unavuta hisia sana kwa watu, ulisababisha hata akina mama kulia. Huo ni wimbo ambao yeye mwenyewe baada ya kuanza aliupenda sana, baada ya ile siku namtungia ule wimbo. Ni watoto ambao hata ukimwambia kuimba hivyo hivyo anaimba hivyo hivyo pasipo kunani. Kazi ambazo nimeshakwisha kuzifanya zinapatikana katika mtandao wa kijamii YouTube. Kwa hiyo wewe ingia hapo utakutana na video nyingi, nyimbo nyingi, ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata nyimbo zangu katika ile account. Kila wimbo ninapotoa, ninapodondosha wimbo mpya inapatikana humo. Wewe like, subscribe, comment, kama ni ushauri nitakuta humo humo kwenye account yangu ya YouTube. Kwa njia ya simu watanipata kwa mawasiliano 074 621 87 29. Kwa hiyo kama anahitaji anaweza akanipigia simu tukafanya naye kazi.
Hapo nikawa nimezungumza na baba. Ilibidi nimtafute kwanza baba mzazi wa wale watoto. Nisema sasa inakuaje kuaje? Ndo mtoto akawa ameniambia kazi yenyewe ni hii hapa niko nayo mezani, Mayo He inaitwa. Amepiga mwenyewe Wande Mwana Sabuni, binti wa miaka kama 10 hivi. Kazi hii hapa.
Mayo he, mayo he, naluha mayo naluha, wandema wandema, naluha mayo konipela, mayo he, mayo he, naluha mayo naluha. Nitamage wande sabuni, nakaleka no mayo, aho jakwele shida, nukanchora numpandika, hangeonilema. Mateso.
Anaitwa Wande Mayuhe, ni miongoni tu mwa kazi ambayo ilinivutia kwa uzuri kabisa. Ukienda upande wa YouTube andika Nyanda Minziku TV, utakutana nazo kazi nyingi wamekwisha kuzifanya kina Wande. Zipo nyingi, ipo kazi inaitwa Matukio, kuna kazi pia nyingine inaitwa Mtoto wa Afrika na kazi nyingine nyingi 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 wamekwisha kuzifanya kupitia 0678411485. Ushiriki wako pia ni muhimu sana kupitia namba 0678411485. Nimekuuliza kiti kama kiti kinyumbani mnaita vipi? Nipenyezee kupitia 0678411485.
Mbantu Media, jadi zetu, tamaduni zetu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kutazama video zetu. Hapa utakutana na interview, maarifa mbalimbali, stori za wasanii wako pendwa wa asili, zote ziko huku. Mbantu Media, jadi yetu, tamaduni zetu.